Na kwa wanachama wa Chadema tangu nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hiki mnamo tarehe 22 ya mwezi uliopita ya mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo naomba kwanza niwashukuru ambao unaaminika. Niwashukuruni kwa kutusaidia kufanikisha jambo hili la kihistoria. Kwa vile ni hotuba yangu ya kwanza kwa Watanzania na kwa vile huu ni mwaka wa uchaguzi, naomba miruhusu nitumie muda mrefu uchaguzi mchagua wajumbe wa Baraza la Kutunga Sheria ambalo ndio bunge la kwanza la nchi yetu. Uchaguzi huo ulifanyika wakati wa ukoloni na ulifuzi mbili za kwanza za nchi yetu pamoja na mbili za kwanza za nchi yetu pamoja na kwamba kwa kutumia sheria za na kwamba kwa kutumia sheria za kikoloni wagombea wa upinzani kushiriki uchaguzi katika mazingira ya aina gani. Kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka jana paniwa, zaidi ya nusu ya wagombea tuliowaweka nchi nzima walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi waliowekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hao wengine waliobaki takriban 30% walifanyiwa kila aina ya vurugu kiasi kwamba kwa mujibu wa takwimu za TAMISEMI, baada ya uchaguzi huo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichokuwa kimeweka maelfu ya wagombea, tuliambiwa kwamba kwenye mitaa tulipata wenye viti wa mitaa 36 tu katika zaidi ya mitaa 5,000 ya nchi hii. Kwa upande wa vijiji, takwimu za TAMISEMI zinasema tulipata vijiji wenye viti wa vijiji 87 sawa na asilimia 0.79 ya nafasi zote za wenye viti wa vijiji. Miaka 10 iliyopita, mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi wa vijiji na mitaa, Chadema ilipata maelfu ya wenye viti wa vijiji na wa mitaa. Mara hii hatukufikisha hata 100. Sio kwa sababu hatukuwa na wagombea, bali kwa sababu ya engua engua ya wagombea ambayo imekuwa ni sehemu ya kawaida ya chaguzi katika nchi yetu katika hii miaka takriban 10 tangu 2015. Sasa sababu ni nini? Sababu za kuwa na mfumo wa aina hii wa uchaguzi unaoruhusu wagombea wa vyama vya upinzani kuenguliwa namna hii ni sababu gani hizo? Katika tafakari yetu tumegundua, na wengi wanafahamu, kwamba mfumo mzima wa uchaguzi wa nchi yetu umeharibika kwa namna ambayo haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Umeharibikaje mfumo wetu wa uchaguzi? Jambo la kwanza kabisa ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa nchi yetu. Ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa upande wa Zanzibar ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Zanzibar. Rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, Mkurugenzi wa uchaguzi na wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, na anawateua bila kulazimika kushauriana na mtu yeyote yule. Na wote hao anaowateua wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Anaweza akawaondoa kwa mujibu wa katiba. Rais anaweza akawaondoa wajumbe wa tume kwa sababu yoyote ile. Wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi, katika majimbo yote ya uchaguzi ni wateule wa rais. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya nchi hii, wanaosimamia uchaguzi ni wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi watendaji wa wilaya, na wote hao ni wateule wa rais, na wanatumikia katika nafasi zao kwa mapenzi ya rais. Chini yao, chini ya wasimamizi wa uchaguzi, chini yao ni wale wanaoitwa katika sheria za uchaguzi wasimamizi wasaidizi, watendaji wa kata, maafisa mipango na watu wa aina hiyo. Na chini zaidi ni wanaosimamia uchaguzi katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Wote hawa kwa mujibu wa sheria ni watumishi wa serikali, na kwa sababu ni watumishi wa serikali, na wote wanaangukia katika mamlaka ya rais. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema wale ambao hawateuliwi moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya Muungano wanahesabika kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa niaba yake. Kwa wale wanaoingia katika vituo, wawe waalimu, wawe watendaji wa vijiji na kadhalika, kwa katiba ya nchi yetu wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya rais. Na katiba inasema kwamba rais ndiye mamlaka yao ya mwisho ya nidhamu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuwafuta katika nafasi zao za utumishi kadri anavyopenda. Kuna mfumo wa uchaguzi ambao kutoka juu mpaka chini umedhibitiwa na rais. Na rais wa nchi hii kwa miaka yote tangu tumepata uhuru, tangu mwaka 62 tulipopata katiba ya jamhuri yenye rais mtendaji, rais wa nchi hii amekuwa ni mwenyekiti wa chama kinachotawala, mwenyekiti wa CCM tangu mwaka 77, na tangu mwaka 62 hadi 77 mwenyekiti wa tano. Katika zama hizi za vyama